Naam, mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Hii hapa chini ni orodha ya baraza la mawaziri ambalo William Ruto ameweza kuwateua hii leo, yaani dakika chache zilizoweza kupita. Na tukianza na education sector, aliweza kuchaguliwa CS Ezekiel Machogu, na sports, yani sekta ile ya michezo, aliweza kuchaguliwa CS Ababu Namwamba, na health akaweza kuchaguliwa CS Susan Wafula. Ministry of Interior and Coordination of the National Government, CS Kithuri Kindiki ndiye aliyeteuliwa. Ministry of Agriculture aliweza kuchaguliwa Mithika Linturi. The National Treasury CS alichaguliwa Njuguna Ndung'u, na Ministry of Foreign Affairs and International Trade alichaguliwa CS Alfred Mutua, na Ministry of Defense aliweza kuteuliwa CS Aden Duale, na Ministry of Transport CS aliweza kuchaguliwa Kipchumba Murkomen, na Ministry of Devolution, I mean Ministry of Lands aliweza kuchaguliwa Mwangi Njeru. Ministry of Tourism aliweza kuteuliwa Penina Malonza. Ministry of Water and Sanitation aliweza kuteuliwa Alice Wahome, na Ministry of ESC Corridor aliweza kuchaguliwa CS Rebecca Miano, na Ministry of Energy akaweza kuteuliwa Davis Chirchir, na hatimaye mwishowe akaweza kuteuliwa Moses Kuria kama waziri wa Ministry of Industrialization and Trade and Enterprises. Huyu aliweza kuteuliwa Moses Kuria. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, hiyo hapo ambayo umeweza kuisikiliza ndio orodha ya baraza la mawaziri ambalo Rais William Ruto ameweza kuliteua dakika chache zilizopita. Ningeomba uweze kutoa maoni yako, uweze kucomment hapo chini katika comment section, uweze kutujuza nasi unachokitazama ama ulichokionelea kupitia na watu ambao William Ruto ameweza kuwateua kama baraza lake la mawaziri.